لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu wanafunzi, katika muda huu mdogo tutazungumzia swala ambalo eji za wanafunzi na umri wao ndio swala ambalo litakuwa linachukua nafasi kubwa zaidi kwa wao. Na kabla ya kuingia katika maudhui ya uchumba, nitapenda kutanguliza suala moja ambalo lina mnasaba na kadhia hiyo ya uchumba. Swala lenyewe ni alhubbu wazawaj, mapenzi na ndoa. Mazungumzo yetu yapo katika sura ya Uislamu, na hapa tutazungumzia mapenzi katika mlango wa kisheria. Hatuzungumzii mapenzi kama yanavyozungumzwa na wasanii au waimbaji au watu wa fasihi au fasaha na mfano wa hao, bali tunazungumzia mapenzi katika sheria ya Uislamu. Tufahamu kwanza, alhubbu min a'mali alqalbi, mapenzi ni katika matendo ya moyo, allati la takhda'u liiradati alinsan, ambayo hayanyenyekei matako ya mwanadamu. Faqad yuhibbu al-insan, mtu anaweza akapenda au yubghid au akamchukia mtu biduni iradatihi, pasi na matakwa yake. Kuna muda mwingine ukimuona tu mtu humjui alipozaliwa, nasabu yake huifahamu, lakini ukaukuta moyo wako ushaingia katika kumpenda. Na muda mwingine hivyo hivyo, mtu humjui kubwa lake wala dogo lake, lakini ukimuona ule uso wake tu ukamchukia, ukakumbuka kibaka au mwizi aliyekuibia, kumbe unamfananisha. Hata wanasema maulama, innahu ahyanan yuhibbu insan au yubghidhuhu ashadda albughd. Muda mwingine mwanadamu anaweza akapenda au akamchukia mtu chuki ambazo ni kubwa mno, wala yastati'u alhubba an yatakhallasa almuhibbu an yatakhallasa min hubbihi, na ikawa yule aliyependa hawezi kujinasua na yale mapenzi ya kumpenda yule mtu. Nyie mtamwambia yote, mtammalizia maneno, lakini moyo wake upo pale, hautoki na haubanduki. Wala almubghid kadhalika, mtu anaweza akamchukia mtu ikawa kuliana kumchukia hawezi pia an yatakhallasa min bughdhi, kujinasua na kule kumchukia.
Anavyomfanyia wema, anavyomfanyia ihsani, anavyomjali, lakini unakuta yule mtu bado moyo wake haupo katika mapenzi ya kumpenda, bali yupo katika kumchukia au kinyume chake. Kwa maana hiyo, mansha hubbi rajul lilmar'a au hubbi almar'ati lirrajul almailu alfitri algharizi. Wanasema maulama, chanzo cha mapenzi ya mwanamume kumpenda mwanamke au mwanamke kumpenda mwanamume, hii ni kule kumili kimaumbile katika zile hali ambazo Allah azza wa jalla alladhi khalaqahu Allah subhanahu, hali ambazo Allah ameziumba. Yani hichi kitu mtu hawezi kukiepuka. Hata akikwambia mimi sitaki habari za mapenzi sasa hivi, mimi nashughulikia masomo, si mkweli. Yupo anayempenda hata kama hajamtamkia au hajamwambia, au kuna kitu katika nafsi yake anakipenda, au ukiona kweli hayupo na mapenzi, basi ana matatizo, kuna kitu ambacho kinamtatiza yeye, nafsi yake haijui. Allah anasema katika Qur'an, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i walbanina walqanatir almuqantara min aldhahabi walfidda walkhayl almusawwama walan'am walharth dhalika mata'u alhayati ad-dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Watu wamepambiwa kupenda matamanio, katika hawa wakatajwa wanawake na watoto, kantara za fedha na dhahabu. Kila mwanadamu anapenda mwanamke anapenda wanaume au mwanamme, na mwanamme anapenda wanawake. Kadhalika nafsi imeumbiwa katika kupenda mali, kila mmoja anaipenda ile mali. Kadhalika dhahabu na fedha na wanyama, vipando au alharthi, yani mashamba. Allah anasema dhalika mata'u alhayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Hayo ni mapambo ya uhai wa kidunia, na kwake Allah ndiyo mwenye, kwake ndio kwenye marejeo mazuri. Kwa hiyo haifichikani kwa yule ambaye mwenye kuzizingatia aya za Allah azza wa jalla za Qur'an, anna taqdima shahawati nisa, kwamba kule kutangulizwa kuwapenda wanawake ala shahawati alhayati alukhra, juu ya uhai wa vipenzi au wa kupenda vitu vingine, yadullu ala shiddatiha inda alinsan, hii inaonyesha juu ya ule uzito wake kwa mwanadamu, kwamba mwanamme mapenzi yake makubwa ni kwa mwanamke, na kinyume chake mwanamke mapenzi yake makubwa ni kwa mwanamme. Pamoja na kwamba kuna vitu vingine mtu inawezekana kana mambo mengine anayapenda, lakini hivi ndivyo vinavyochukua sehemu kubwa zaidi. Natizama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi aliyotaja al-Imam Ahmad wa An-Nasa'i, hadithi ya Anas, anasema hubbiba ilayya min dunyakum at-tib wan-nisa wa ju'ilat qurratu aini fi salah, pamependezeshwa kwangu mimi katika dunia yenu manukato na wanawake, na ikafanywa kitulizo cha macho yangu ni sala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza haya kwamba hii ni hali ya kila mwanadamu. Mwanadamu mwanamme ameumbwa kimaumbile anamili kwa mwanamke, na mwanadamu wa kike ameumbwa kimaumbile anamili kwa mwanadamu wa kiume. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kwamba hakuacha fitna kubwa katika ulimwengu huu kwa wanaume kuliko fitna ya wanawake. Anasema katika hadithi, ma taraktu fi nnas ba'di fitnatan adharru ala arrijali min an-nisa, sikuacha katika watu baada ya kuondoka kwangu fitna yenye madhara mno kwa wanaume kuliko fitna ya wanawake. Na ndio maana ikawa masala ikhtilat arrijal wan nisaa katika Uislamu ni mambo ambayo yaliyokatazwa, na ndio maana ikawa Uislamu umeamrisha jambo la ihtijab, mwanamke ajihifadhi na wanaume alajanib. Kadhalika pakakatazwa kukaa faragha na mwanamke ambaye mtu anaweza akamuoa, bali mwanamke hatakikani kusafiri peke yake ila awe na maharimu yake. Yote hii kwa sababu asli nafsi zimeumbiwa kumili kila mmoja katika jinsia ya upande mwingine usiokuwa jinsia yake.
Na kwa kuwa mapenzi na kuchukia ni katika matendo ya moyo ambayo matakwa ya mwanadamu hayawezi yakanyenyekea, yani ikawa mtu anaulazimisha moyo wake kumpenda fulani au kumchukia fulani. La, hichi kitu kinakuwa kipo katika nafsi. Na haya ili tuyazungumze vizuri, tutaje mfano namna gani mapenzi yalivyokuwa katika ukomo wake na namna gani chuki ikawa katika sehemu hiyo hiyo katika ukomo wake wa juu. Ukisoma katika sira unakuta kisa cha Mughith na Barira radhiyallahu anhuma. Mughith alikuwa ni mwanamume, wengine wanasema alikuwa ni mtumwa, wengine wanasema hakuwa mtumwa mwanzo, lakini Mughith kana yuhibbu Barira, alikuwa akimpenda mwanamke anaitwa Barira ashadda alhubbi, mapenzi makubwa mno. Nafsi yake ilikuwa ikimpenda Barira mapenzi makubwa mno, hatta innahu kana yamshi waraaha fi turqat amama an-nas, mpaka alikuwa akitembea nyuma yake katika njia anazopita yule Barira mbele za watu. Mfano mtu anatoka hapa chumba hichi cha lecturer anakwenda sehemu nyingine, sijui kwenye Kimbweta kule au katika maeneo mengine, anaonekana mwanamume anamfuata huyo Mayasa au Mwajuma, kamkalia mnavyomwita yule Ali, haelewi kitu, watu wanamuona, watu wanamsema hajali. Sasa ilikuwa huyu Mughith anatembea sehemu zote anazopita nani? Barira, nyuma yake katika njia, amama nnas, mbele za watu, mustatifan laha, akimtaka huruma bwana na kupenda, anamtaka amuonee huruma. Wadumuuhu min shiddati hubbihi tasilu ala khaddayhi, na yale machozi yake yanachuruzika katika mashavu yake. Tazama mtu anavyopenda. Leo watu wanadanganyana katika mapenzi. Muongo anaambia mimi usiku silali saa 8 mchana kishalala, vile anavyomdanganya mtoto wa watu, lakini ana lengo lake analolitaka, si ndio? Sasa alikuwa yeye anatembea akimtaka amuonee huruma, na machozi yake kwa wingi wa kumpenda kwake yakichirizika katika mashavu yake mawili. Lakini tazama, Mughith anampenda nani? Barira. Barira kanat tubghidhu Mughithan ashadda albughd. Barira alikuwa akimchukia Mughith chuki kubwa mno, yani anamkera, anamchukia kabisa. Hatta innaha min shiddati bughdhiha lam taqbal shafa'ata rasulillah, mpaka kwa zile chuki zake au ghadhabu zake au kumchukia kwake kukubwa hakukubali hata uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimfuata nani? Barira, akamwambia mkubalie huyu mwenzako, hali aliyokuwa nayo ni hii. Akamwambia Rasulullah, hiyo ni amri. Akamwambia la, bali namuombea. Akamwambia mimi simkubali, sina haja naye. Lau kama ingekuwa hamchukii tu, basi hata ule uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam angeufanyaje? Angeukubali. Kwa hiyo huu ni mfano. Kwa hiyo muda mwingine, ndugu yangu, unaweza ukapenda sehemu ambayo utaumia. Kwa hiyo lazima ujiongeze. Wewe unasalimia, wewe unaanza, wewe unazungumza, wewe hana habari na wewe, tafuta njia nyingine. Hapo ushajua sio riski yako. Sio kama mambo ya kuzungumza na kusalimiana halali, sio halali, lakini nazungumza leo uhalisia kwamba muda mwingine unaweza kumpenda mtu, kumbe yeye anakuchukia kuliko unavyompenda wewe. Unataka nini sasa? Utiliwe sumu ufe? Kwa hiyo hiyo sio sehemu yako. Kwa hiyo hichi kisa cha Mughith na Barira ni katika kisa kizuri na katika kisa cha maajabu kilichokuja katika sunna, na hii inaonyesha ya kwamba mja anaweza akapenda au anaweza akawa moyo wake umemuingiza mtu, lakini yule mtu aliyomuingiza hayupo naye. Sio kila unayempenda atakupenda. Ikiwa imetokezea mkapendana, hiyo ni kheri, mshukuru Allah. Lakini kuna watu katika mapenzi ni ving'ang'anizi, king'ang'anizi kama kupe vile, hakitoki, hatakiwi, hajaliwi, bado analazimisha tu. Wenzake wote wanaambia pale sio riski yako, yule mtu kwao kishaposwa, au yule mtu kishamposa mtu fulani, nafasi ya pili ipo. Akisikia ya pili kishaolewa, nafasi ya tatu ipo, ya nne, vipi utafanyaje? Sasa lazima ujiongoze, kwa sababu unapolazimisha masala haya mara nyingi mtu anafikwa na matatizo mbele, na huwa Anakosa hali nzuri katika mustakbali wake wa maisha ya ndoa. Kwa hiyo ikitokezea wewe umempenda mtu na yeye mtu hajakupenda, basi ridhika na kadari ya Allah azza wa jalla kwamba wewe si fungu lako lile. Sio unasema sahihi, wewe ukiuliza wa nini mwenzako anasema vipi? Atampata. Kwa hiyo wewe kuna mtu pia anakupenda wewe, basi nenda huko ulazimishe moyo wako katika jambo hilo. Sasa katika mambo ambayo yenye kuleta na kuinua mapenzi, inawezekana mtu mwanzo hana mapenzi na mtu, lakini kuna vitu ambavyo akivifanya vinaweza vikasababisha yale mapenzi kukua, yale mapenzi kukua na kuzidi. Sawa? Inawezekana mtu kwa sababu matatizo ambayo wanafunzi, nyinyi wanafunzi wa vyuo vikuu mnayo, hafiki mwanafunzi chuo kikuu isipokuwa anaye mfukoni hapa au anao wawili, anamtazama yupi atakayenifaa. Anaomba yule bwana yule form 6 kafeli, huyu shamtoa, anatafuta mtu ambaye yuko naye chuo pamoja. Kwa hiyo mtu mwingine, wengine wana mpaka 20 wapo nao, basi limradi tu yeye. Sasa mara nyingi watu wanakuwa tayari mambo ya mapenzi washajaza mapema, hali ya kuwa muda wake haujafika, na haya mambo huja kuwadhuru baadaye, kwa sababu wazuri wanazaliwa kila siku na wapo. Utaja kufanya mambo kumwacha mwenzako huwezi, na huko umekutana na kheri ambayo unaihitaji, ndio mwisho unasikia mtu anakuroga, sababu watu wenye imani hazipo. Na mtu mwingine ushamlia vyake, wanawake wanakula vya watu sana, kumbe huko ana mtu mwingine kisha mwandaa. Hapa bumu, tunaita bumu, napewa pamoja pesa, lakini mwanamke yake anaitia huko kwa pani huko, anakula ya bosi, wala hana mpango naye. Sasa unakusudia kitu gani dada yangu? Unakusudia kitu gani? Na chipsi madhara yake ni mabaya. Kwa hiyo katika mambo ambayo ahamu asbabi alhubbi, wanasema katika mambo ambayo muhimu mno katika kuleta mapenzi ni vitu viwili, an-nadharu was-sam', kutazama na kusikia, kutazama na kusikia. Al-ain wal-udhun, jicho hili na masikio. Awsa'u turuqi liwusuli al-hubbi ila al-qalb, ni njia pana mno za kufikisha mapenzi katika moyo. Penzi katika moyo linapelekwa na kutazama na kusikia. Na wengi katika watu wameingia katika mapenzi katika sura hizi. Tazama Allah azza wa jalla alivyotaja katika Qur'an namna gani moyo unavyokuwa ni sehemu ya neema kwa mwanadamu katika yale ambayo Allah alomneemesha. Anasema qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun, yeye ndo ambaye alokuanzishieni nyinyi, alokuwekeni katika ulimwengu na akakupeni usikivu na uoni na vifua, lakini wachache ambao wenye kushukuru. Kuonyesha kwamba neema ya macho, neema ya usikivu na kifua ni katika neema kubwa sana ambazo mtu akizitumia katika kheri zinamuongoza katika jambo litakiwalo katika sheria. Kwa hiyo mapenzi baina ya wanandoa wawili ni jambo litakiwalo kisheria, ni jambo litakiwalo kidesturi, ni jambo litakiwalo kimaumbile, na kila mmoja katika hawa ana wajibu wa kuyanyanyua na kuyakuza mapenzi na kuyatia nguvu. Na ndio maana katika mambo ambayo yanatakikana kwa mke ajidhihirishe mbele ya mumewe katika namna yenye kumvutia na kumfurahisha mume huyo, sababu mwanamke hatakikani ajiachie tu. Kuna baadhi ya wanawake toka walipoolewa mpaka washazaa watoto wanne watano, haje kumpakia wanja mumewe wala kutia rangi ya mdomo, ila anapokwenda harusini yupo yupo tu, nuka vumba, ananuka sambusa, tena zile za sambusa zile za mbatata. Kadhalika mwanamke pia anatakikana ahakikishe mumewe hasikii kwake yeye kile chenye kumkimbiza, kwa sababu muda mwingine unaweza kumkuta mwanamke mzuri, umbo lake mzuri, kama mrefu au mfupi au mnene, mzuri, mwanamke mtu kampenda, kila mmoja ana maradhi yake, lakini ana mdomo huyo mwanamke Wallahi utakimbia kwa yale maneno yake, akinyanyua mdomo wake tu basi. Sasa haya mambo yanaharibu na kumuondosha mtu mapenzi, na muda mwingine watu wanagombana kwa sababu ya mdomo wa mwanamke au mdomo wa mwanamke. Sasa haya yanakuwa ndani ya ndoa, kwamba ile ndoa jamani, kwa sababu watu wengi hasa watu ambao hawajaoa wanajua kwamba ndoa ni jambo jepesi kabisa. Sikiliza nikwambie kitu, ukisikia harufu ya biriani, ule muda wa kusikia harufu ndio mzuri kuliko muda wa kula. Yaani uchumba ndio sehemu ambayo tukufu ambayo wanandoa wako nayo kuliko ndoa. Ndoa inahitaji uvumilivu wa hali ya juu, kwa sababu kwenye uchumba watu wagombana mara nyingi, watamshana saa 8, amka uswali, lakini kwenye ndoa hawamshani, wanakoromeana mpaka mawio wote wawili. Lakini huku ilikuwa kata wewe, kata wewe, kata wewe, anacheka. Lakini ukishaingia kwenye ndoa kwa sababu unamjua mtu uhalisia wake, yaani ile maisha ya ndoa shaka miezi mitatu minne, basi ule uzuri wa mwanamke umeisha, ule uzuri wa mwanamume umeisha, inabakia uhalisia wa maisha yao. Na unakuta watu wengi kujiuliza, hasa walikuwa wanapendana hawa, walikuwa kutwa wako pamoja, lakini baadaye walipoingia katika ndoa, ndoa ikawa vuruga kabisa, kila mmoja akawa anamchukia mwenzake. Kwa sababu gani? Kutazama, kwa sababu ya muamala wa maneno ambayo wanapatiana baina yao. Kwa hiyo hizi ni nukta muhimu sana, yatakikana kabla mtu kuingia katika ndoa fahamu kwamba ndoa inajengwa na mapenzi, kwa sababu baadhi ya watu, baadhi ya wanawake, hasa wanawake, anaweza akakataa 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 watu chungu nzima warika yake anaofanana nao, wenye akhlaqi, wenye dini, halafu mwisho wa siku anaja kuambulia babu kizee karibu atakufa, anaenda kulea na kwa kama nesi hivi, anamlea mtu ampeleke chooni, amrejeshe, mimi nataka hizi pesa. Pesa umesikia, ndo mapenzi. Watu wana mapesa chungu nzima, wamekosa utulivu katika ndoa. Ndoa haijengwi kwa mapesa na majumba na matiles makubwa, la, ndoa inajengwa na mapenzi ya dhati. Wewe ukamridhia mwenzako naye akakuridhia, pakapatikana ridha azaujain, wana ndoa wawili. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi kufahamu. Halafu sisi Waislamu starehe yetu kubwa ni hii, tumekataza khilan, watu kuwa na vimada, watu kuwa na pembeni pembeni. Mtu ameruhusiwa jambo hili katika njia halali. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ad-dunya mata'un, dunia ni starehe ndogo tu, khairu mataiha almar'atu salihah, bora starehe yake ni kumpata mke mwema. Mke mwema mtakayesikilizana, mtakayevumiliana, mtakayeridhiana. Na haya hayapatikani tu. Unawezekana ukawa darasani wewe hodari, una digirii nzuri, una kazi nzuri, lakini ukapata mtihani mkubwa katika ndoa yako. Kwa hiyo kwa sababu umekosa misingi na vipaumbele katika jambo la ndoa. Na kikubwa kile ambacho chenye kutuliza watu katika ndoa ni nini? Mapenzi ya kweli. Kwa hiyo jambo la mwanzo, usijidanganye katika mapenzi yako, kuwa mkweli. Ndio maana tutaona hapa katika sheria kwamba mtu kabla ya kuoa yatakikana apose na amtazame yule mwanamke, atizame kile chenye kumvutia katika nini, katika ndoa yake. Uislamu unasemaje katika mapenzi? Uislamu unasemaje? Laisa lilmutahabbaini mithlu zawaj au mithlu tazwij, hakuna kwa wawili wapendanao, hakuna kwa wawili wapendanao zaidi ya nini? Ndoa. Kama umempenda kweli, moyo wako umekufa kwake, ukiota unamuota yeye. Pengine unaota mko darasani, mwalimu anasomesha physics, unaona sura yule bwana, ni bwana Ali, unakiona basi, na wewe unamuona Kimayata. Sasa huyu unampenda, mnapendana. Sasa hakuna kwa wenye kupendana wawili zaidi ya nini? Ndoa. Yani mapenzi yoyote yasiyomalizwa na ndoa, hayo mapenzi hayatodumu. Haya anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, lam yura lilmutahabbaini mithlu nikah, hapajaonekana kwa wenye kupendana wawili mfano wa ndoa. Na haya Yalikuja pale ambapo mtu mmoja alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nina mtoto yatima namlea, amekuja kuposwa na watu wawili, mmoja ni mwenye uwezo na mmoja hali yake ni ngumu, rajulun musirun wa rajulun mu'dimun, fanahnu nuhibbu almusira. Wazee ndio utaratibu wao huo, sisi tunampenda mwenye uwezo, wa hiya tuhibbu almu'dima, lakini yeye binti yetu ambaye tunamlea anampenda yule ambaye hana kitu, nafsi yake imetulizana kwa yule bwana. Mtume akamwambia, lam yura lilmutahabbaini mithlu nikah, hapajaonekana kwa mfano yani kwa wanandoa wawili, kwa wenye kupendana wawili, zaidi ya jambo hilo. Kwa hiyo ukishampenda mtu tu, ukishampenda, na hii si lazima mwanamume akujie, wewe mwenyewe ushampenda yule ustadhi, yule bwana, basi kuna njia za kisheria za kujitokeza, mimi nakupenda, njoo nioe, kesi imeisha. Kwani utabadilika? Si nafsi yako utakuwa ushaipa inachokihitajia. Lakini wewe unapenda, unaambia wenzako mimi nampenda yule, kuja kusikia ameoa unaanza kulia, unamlilia nani sasa? Yeye mwenyewe alikuwa hajui kama wewe unampenda.